Waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini wanatarajia kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kesho au kesho kutwa bila shamra shamra ambazo zimekuwa zikizoeleka wakati huu wa mwezi huo mtukufu. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu wametoa wito kwa waumini wa Kiislamu kufuata masharti ya serikali ya kujikinga na virusi vya korona wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi hao wakiwemo maimamu kutoka misikiti kadhaa ya kaunti ya Uasin Gishu wamesihi serikali kupunguza saa za kafyu kwa kaunti tano zilizofungwa wakati wa mwezi wa Ramadhan ili kuwawezesha waumini wa Kiislamu kutekeleza ibada nyakati za usiku. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Kiislamu ni moja kati ya nguzo ambazo zinamkaribisha zaidi Muislamu na muumba wake kuzidisha ibada na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii.
Kuna upungufu wa makazi, watu wamefutwa kazi, hawana kazi, wengine uwezo wao ni mdogo, na kwa sababu ni mtu anatekana afunge mchana mzima. Kwa hivyo tungeomba serikali aangalie wale ambao mapato yao yako chini, maskini, wazee, wawe watatusaidia kwa futari ambayo itawasaidia waumini wenye mapato ya chini.